Assalamu alaikum. Habari za saa hii. Najua mmechoka na jioni na muda umeshakuwa mkubwa, lakini na bahati nzuri Ismaili hatochukua muda mrefu kwa sababu hajisikii vizuri sana. Kwa hiyo yeye nitamwita kama mnavyomfahamu, ni makamu mwenyekiti huyu wa ACT Wazalendo. Ismaili ni mwana mageuzi, ni kijana mwenzenu alikuwa. Sasa hivi kishaondoka kwenye age hiyo. Sasa hivi wanasema umri sijui wanaita nini sijui age go ehe. Lakini ni mtu ambaye mimi nimemfahamu miaka mingi na namjua toka zamani kabla mfumo wa vyama vingi, basi yeye alikuwa ni mtu wa mwanzo yani kwa Mji Mkongwe kuzungumzia anataka mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo utaona tu ule toka zamani yeye trend yake ni kwamba kutaka mageuzi, na nadhani katika mkutano ule Forodhani pale vijana wenzake walimbeba juu kwa juu kuonesha kwamba wanaunga mkono maoni yake. Sasa leo yeye atakuja kutupitisha kidogo kwenye kurudisha misingi ya demokrasia na kuhuisha tena imani katika uchumi wa soko wenye ushindani ulioshirikishi, Maalim Seif na mageuzi ya mwaka 1984 hadi mwaka 1987. Ismail, karibu.
Assalamu alaikum. Habari za alasiri hii. Nashukuru na mimi kupata fursa hii ya kuwasilisha ambacho mimi ninachokiona ni connection au relevance ya maisha ya kisiasa Maalim Seif na hii mada au theme au maudhui ya mkutano wetu huu. Mkutano huu theme yake ni demokrasia, uchumi wa soko huru na ajira, changamoto na fursa. Lakini hapa tumejikita katika, labda niseme kabla sijaendelea, kwa nini tulichagua mada hii? Kwa mtazamo wetu, sababu ni reflection inarudi pia baada ya mjadala mizuri tangu asubuhi kwenye kucelebrate maisha ya Maalim Seif, kwamba haya ambayo yanatokea na challenge tunazozungumza zilikuwepo Zanzibar pia katika kipindi cha miaka ya 70 na 80. Na katika moja ya mambo ambayo Maalim Seif anakumbukwa hasa kipindi alipokuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kuanzia 1984 hadi 1987, basi ni mageuzi ambayo aliyaleta. Na bahati nzuri, pamoja na challenges na uhalisia kwamba ilikuwa wakati wa chama kimoja, lakini kwa hali ambayo ingeweza kuruhusu kwa wakati ule, alichampion masuala ya demokrasi na vile vile pengine akapanda mbegu ya uchumi wa soko huru ndani ya Zanzibar baada ya muda mrefu wa kuwa na sera ambazo zilikuwa ni za state controlled economy, uchumi ambao unadhibitiwa na dola. Sasa kama alivyosema Salma, na mimi nitajitahidi nisirefushe sana tupate muda japo mchache wa mjadala. Mimi naloliona katika hili, sitaki kutoa background refu, lakini nasema masuala ya Maalim Seif na kuamini kwake katika demokrasi unayapata katika maandishi yake kwenye kitabu hichi. Hichi kitabu kama mnavyojua wengi ambao mmepata kukisikia au mmepata kukiona, Ni kitabu ambacho kiliandikwa na Professor Thomas Burgess baada ya kukusanya kumbukumbu za wanasiasa wawili, Ali Sultan Issa, Mwenyezi Mungu amlaze pema, na Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Sasa kila moja ina jina la au ina kichwa cha maneno, na ya Maalim Seif mwenyewe imeitwa Enduring Trust. Lakini hoja yangu ni kwamba katika kitabu hicho ukisoma unaona kwamba Maalim anavyojieleza tangu alipokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na yeye alisoma degree yake ya kwanza kuanzia mwaka 72 hadi 75 pamoja na kina Babduni, hao walikuwa pamoja bechi yao. Yeye alisoma political science, public administration and international relations, amelieleza hiyo. Sasa katika kitabu hicho ukikisoma, na kwa sababu ya muda sitaki kunukuu wala nitasema kwa jumla tu, unaona kwamba yeye anavyojieleza kwamba alipokuwa chuo kikuu, wakati huo chuo kikuu cha Dar es Salaam kinarindima kwa siasa za mrengo wa kushoto, lakini anasema yeye hakuwa amevutiwa na hoja zilizokuwa zikijengwa za kupendelea siasa za mrengo wa kushoto. Na ndio maana anasema hata katika maprofesa wote waliokuwa wakimsomesha akawataja baadhi yao kina marehemu Profesa Harold Bothman, lakini anasema yeye aliyemvutia alikuwa Profesa Goran Hayden ambaye alikuwa ni Mswidi huyu, kwa sababu huyu alikuwa anaonekana pamoja kwamba pengine leftist kidogo, lakini alikuwa anaelekea kwenda kwenye center kwa liberal. Kwa hivyo hilo analieleza, na nadhani pengine lilimu influence, lakini sote tunajua maana tukimzungumza Maalim kama alivyotuwaidhi mwaka juzi Hamid Rajab, tumueleze kwa ukamilifu wake, si kama alikuwa malaika kwamba labda hana makosa, lakini kipindi kile alichokuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa kuanzia mwaka 77 alipoteuliwa mjumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu, alishiriki baadhi ya mageuzi, na kama tunavyojua sote mwaka 82 alikuja akawa mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya CCM Taifa. Na moja ambalo linatajwa ni kwamba alishiriki pamoja na wenzake kuandika muongozo wa CCM nafikiri wa mwaka 1981 ambao ulikuwa unaanza kuashiria mageuzi, lakini katika hatua ndogo sana. Lakini bila ku dwell sana katika hilo, niseme kwamba zaidi pengine imani yake katika haya aliyokuwa ameyasema alipokuwa chuo kikuu, mimi kwa mtazamo wangu inakuja kuonekana alipokuwa waziri kiongozi sasa, na kwa mfumo wetu alikuwa mtendaji mkuu wa serikali, msimamizi wa shughuli za serikali za kila siku. Kwa hivyo tunayaona baadhi ya mambo, kwa mfano la demokrasi. Ukitazama maisha ya Maalim Seif, na leo sitaki tuzungumze haya ambayo tumeyazoea sana ya miaka hii ya mwisho akiwa kiongozi wa upinzani. Kipindi kile kwanza alisimamia kuandikwa upya kwa katiba ya Zanzibar. Zanzibar ilipata katiba mpya baada ya mapinduzi mwaka 1979. Mwaka 84 yeye akasimamia na ndiye aliwasilisha mswada na Baraza la Wawakilishi wa katiba mpya ya mwaka 1984. Na moja ambacho kinakumbukwa sana katika katiba hii ni kurudisha kwa mara ya mwanzo tangu mapinduzi ya mwaka 1964 tamko la haki za binadamu, kwa maana Bill of Rights ndani ya katiba ya Zanzibar, tena ni enforceable Bill of Rights liliingizwa. Kwa hivyo huo mmoja ulikuwa mchango wake mkubwa kuleta katiba mpya iliyojitahidi kuseparate separation of powers kuisimamia, lakini vile vile kuleta Bill of Rights. Jengine ambalo hata mimi pamoja na umri wangu wakati nilikuwa mwanafunzi, lakini nakumbuka kwa kiwango limited, lakini nadhani kwa muda mrefu Zanzibar haikuwahi kushuhudia mijadala ya wazi. Tunakumbuka wakati ule bado media, vyombo vya habari ni vya serikali tu zama zile, lakini tunakumbuka vipindi katika radio Zanzibar na television Zanzibar ambavyo vilikuwa vikionyesha mambo ambayo serikali haifanyi vizuri na kuwapa watu fursa ya kuzungumza. Moja maarufu wa kizazi chetu talikumbuka, ilikuwa ni kipindi cha dakika 5 tu ambacho kilikuwa kinakuja kabla mara nyingine baada ya taarifa habari, kikiitwa Jicho la TVZ, ambao mara nyingi likipinpoint matatizo ambayo yapo ambayo serikali ilipaswa kuwashughulikia, na mpaka wengine waliokuwa hakukipenda wakasema jicho hili linaona mabaya tu, lakini ilikuwa ni lengo la kuwapa watu fursa ya kuzungumza yale ambayo yanawakwaza kuhusu utendaji wa serikali yao. Lakini ukiondoka kwenye democracy, tutakuja pia baadaye katika hili la nimesema kwa mtazamo wangu mimi la uchumi wa soko huru, haujakuwa uchumi wa soko huru fully fledged, lakini kuanzisha sera ya ulegezaji wa masharti ya biashara kwa Zanzibar ilikuwa ni mwanzo wa kuondoa state control kwenye mambo ya biashara. Na ilikuwa Zanzibar ina shortage kubwa sana ya mahitaji yote, chakula, nguo, kila kitu. Yeye akasema kila mwenye uwezo wa fedha basi yeye mwenyewe au jamaa zake, rafiki zake alete bidhaa, soko limekuwa limefunguliwa. Lakini ilikuwa haikutajwa kama ni market economy, ikasemwa trade liberalization kwa wakati ule. Kwa hivyo hilo pia ilikuwa mchango wake mmoja mkubwa sana ambao ulifanyika. Na labda katika hili niseme, maana wengine tumekuwa challenged, mimi nitatoa mtazamo wangu. Nasema wengine kwa nini tunaya attribute, tunayahusisha haya na Maalim Seif na sio aliokuwa rais wakati ule? Mimi hoja yangu ni kwamba ukifuatilia historia, na mwenyewe kaeleza pia katika kitabu na wengine wamethibitisha waliokuwa nayo wakati ule, kwamba kwa mfano alipoanzisha sera ya ulegezaji wa sharti ya biashara, wakati ule bado ujamaa una rindima na Azimio la Arusha na mambo mengine, aliyeshtakiwa ndani ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM kwamba analeta ubepari kwa kulegeza masharti ya biashara hakuwa rais, alikuwa ni waziri kiongozi. Sasa swali lingejiulizwa kwamba ingelikuwa ni policies au initiatives za rais, why are I taken to task chief minister? Kwa hiyo ndio maana sisi mimi na attribute kwake. Ukiondoka hapo katika hatua za awali, pia jingine katika uchumi wa soko ni sijui kama wengi wanajua, sasa hivi kuna sheria ya investment, lakini wakati ule haijafikiriwa mambo haya. Ni wakati wa Maalim Seif kulianzishwa Investment Code 1986, ambao baadaye ilipokuja kuzoeleka na uzoefu, ndio wakati wa Maalim hayupo tena, ndio ikaja ikazaa sheria ya uwekezaji Zanzibar. Kwa hivyo ilikuwa ni mwanzo wa masuala haya yanayohusu maybe elements za uchumi wa soko huria. Lakini mimi pia natazama kwamba, na haya pia ameeleza ndani ya kitabu chake, ukitazama vision ya Maalim Seif katika kuiweka Zanzibar katika uchumi wa biashara, na hapa naomba ninukuu maneno ya kakaangu Sheikh Nassor Ahmed Mazurui. Kuna documentary moja iko mpaka leo YouTube, wanaoitaka wanaweza kuiona. Aliulizwa na mwandishi mmoja wa nje, nafikiri kwa Al Jazeera, akasema Wazanzibari kwenye biashara ni sawa sawa na samaki baharini, hawafundishwi kuogelea. Kwa hivyo nadhani Maalim aliliona hilo na akaona kuna fursa ya Zanzibar kufunguka, na mimi naliattribute ile, ukiondoa haya ya ndani, ziara aliyofanya, alifanya ziara katika nchi za Ghuba, nadhani kama nakumbuka vizuri ilikuwa ni Oman, UAE, Qatar na Kuwait, lakini baadaye akafanya ziara katika nchi za Mashariki ya Mbali, alikwenda China, akienda Brunei, akienda Singapore, akienda Indonesia, na bahati katika rekodi zake alizotuachia mpaka zile program zipo. Kwa hivyo kwangu mimi ilikuwa nianza kuanza kujenga vision ya fursa ambazo naona Zanzibar inaweza kuwa nazo ikiwa itafungua mahusiano yake ya kimataifa na nchi ambazo zinalingana nazo labda katika historia na katika maisha ya watu wake. Nikiondoka hapo sasa, hili si huwezi kulisema moja kwa moja kwamba la uchumi wa soko, lakini moja ambalo lilimsakama na wapinzani wake walikuwa wakimsakama mpaka nakumbuka mimi miaka ya 2000 na ni kutuhumiwa kwamba alipokuwa waziri wa elimu alipendelea Wapemba katika kuwapa scholarships. Lakini hoja ambayo Maalim alikuwa akijenga sote kwamba yeye alikuwa ni muumini wa merits, na hilo katika soko huria moja ambalo linatizamwa sana ni swala la merits katika ushindani. Kwa hivyo si swala la uchumi moja kwa moja, lakini katika kutoa huduma hili pia, na pia katika kitabu chake amelieleza hili. Na hata katika utumishi serikalini, katika kuteua watu pia amelieleza hili.
Kwa hivyo nasema nikimalizia kwamba mimi mtazamo wangu, haya ndiyo mambo ambayo aliyasimamia, na pengine ukiondoa pia la kugombania au struggle for power, lakini haya pia alichangia maybe kumweka alama kwamba huyu si miongoni mwetu kwa mitazamo yake, mbali yale mengine, na hatimaye kwanza akaondolewa katika nafasi ya waziri kiongozi tarehe 18 Januari 1988, lakini baadaye mwezi Mei tarehe 13 mwaka huo huo akafukuzwa katika CCM, yeye na wenzake sita, jumla yao saba, kwa among other things yalikuwa haya na mengine of course. Mmoja alikuwa alituhumiwa kwamba anakihujumu chama na muungano. Lakini kwangu mimi nasema haya legacy hii alikuja kuiendelea kuiishi hata alipokuja kutoka ndani ya system kwa wakati ule. Na ndio nataka kutoa conclusion hapa. La kwanza kwangu mimi naliona ni revolutionary na la kuonesha kiasi gani alikuwa muumini wa haki zake na za watu. Limeelezwa na wengine wamewahi kulinukuu kwamba mwaka 91 aliyekuwa balozi wa Ujerumani Tanzania, yule bibi leo kidogo jina lake nimelisahau, sababu yeye alikuwa kipindi chote kile cha Maalim, alikaa muda mrefu kidogo. Aliomba ruhusa akaenda akaonana na Dr. Salmin Amour wakati akishakuwa rais, na akamuombea kwamba Maalim aachiliwe. Akapewa sharti kwamba anaweza kuachiliwa ikiwa atakubali kuachana na siasa. Tuelewane, wakati huo bado mfumo wa chama kimoja. Bibi yule akaenda gerezani kwa Maalim. Na katika hili mimi ni shahidi, kwa sababu wakati huo kina Mzee Mloo na kina Mzee Alhaji Pandu wameshatolewa kizuizini baada ya uchaguzi wa mwaka 90 ule. Mimi nilikuwa msaidizi wao. Maalim alikuwa na siri moja kule gerezani, akiandika kila kitu. Na mimi nilikuwa nikitumika kama wakati ule katibu wa Mzee Mloo, mimi ndo nilitype ile handwritten conversation yake yote na balozi wa Kijerumani. Lakini hata katika kitabu pia kaieleza kwamba alipopewa sharti hilo akamwambia, kufanya siasa ni haki yangu. Kama nitakufa jela, wacha nife jela, lakini siwezi kukubali kuuza uhuru wangu au kununua uhuru wangu kwa kuuza haki zangu. Kwa hivyo hilo moja alisimamia. Lakini baadaye katika upinzani tumeona kwamba kaendelea nayo la kutaka umoja mpaka GNU na mambo mengine haya yote kaendelea nayo, kapambana na ile haikuwa rahisi, mnakumbuka nyote wafuasi wake wenyewe ilikuwa kazi si ndogo kwa convince. Kahutubia mikutano mingine migumu kabisa ya kurushiwa mawe, ya kuzomewa, lakini alipokuwa akiliamini jambo alikuwa akilisimamia kama ambavyo aliyasimamia. Kwa hivyo kwangu mimi labda kuna kwangu mimi mmoja naona kwamba lile la mtu hasa kiongozi mwanasiasa kusimamia anachokiamini hata kama ni kwa kulipa gharama kubwa sana, na mahali mlo maisha yake yanatuthibitishia. Lakini la pili pia pale alipohitajika kuachia baadhi ya misimamo yake kwa maslahi makubwa ya nchi, pia alifanya hivyo. Mahali tumeliona ile wakati wa uhai wake na hasa mwisho. Lakini pamoja na haya, mimi naloliona pia kubwa sana, na labda hili hatulisemi sana, ni katika mafunzo, ni Maalim kuyafanya yote haya huku akisimamia uadilifu. Hajapata hata siku moja, akatuhumiwa kwa yote na wapinzani wake, hajawahi kutuhumiwa kwa ufisadi. Na tumeona hata alipoondoka duniani hakuacha mali, kaacha utajiri wa mapenzi na imani ya watu kwake. Kwa hivyo moja ambalo alisimamia kwa dhati ni kupambana na corruption, alikuwa haiamini kabisa swala hilo. Na hili nafikiri ni moja katika mafunzo kwamba tunapozungumza democracy, tunapozungumzia soko huru, tumeelezwa asubuhi katika presentation hapa kwamba hayo pia yanatakiwa yafanyike katika utawala wa sheria. Huwezi kukwepa suala la kupinga ufisadi na kuhakikisha kwamba mnajenga taasisi ambazo zinakwenda kusimamia misingi hiyo. Na mimi nachoona pamoja na uchache wake, lakini katiba ya 1984 kwenye mageuzi ya kibiashara, haya yalikuwa ni mwanzo wa mambo ambayo aliyasimamia ili kuchora picha ya vision dira ambayo alikuwa anaisimamia. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Asante sana Ismail Jussa. Pamoja na kuwa Maalim alisimamia suala la demokrasia na kusimamia katiba mwaka 1984, wakati huo nadhani Abubakar Hamis Bakari alikuwa mwanasheria. Ndo alotia saini, eh? Mwanasheria mkuu ya mageuzi ya suala la haki za binadamu, pia huo uchumi wa soko huria na hii freedom of expression. In fact kaweka neno sisi tunasema voice of voiceless, kuinua sauti za wasio na sauti. Na hiyo mpaka leo watu wengine wanauliza mbona ZBC haitoi kile kipindi cha jicho, kwa sababu kina matatizo. Yaani kwa mfano hichi kipindi cha Mawio ndo kama kile cha jicho, kwamba kuonesha matatizo yanayotokezea, lakini sauti za wananchi zinainuliwa zaidi kuliko kila wakati kusikia sauti za viongozi tu. Lakini kidogo kabla sijaja kwa kuwapa audience waulize maswali, kidogo Ismaili tupitishe kwenye suala la project ya Maalim. Nakumbuka alipokuwa waziri kiongozi, kulikuwa kuna mradi unaitwa Mtakula ya kuhakikisha mchele wa Zanzibar unalimwa Zanzibar na si kuagiza nje. Kidogo alafu tutawachia watu waulize maswali.
Uzuri wa baadhi ya haya, Salma, waliokuwa washirika wake wapo hapa, kina Babduni akiwa katibu mkuu wakati ule katika wizara mbalimbali. Lakini ambacho tunakikumbuka na kilikuwa kama nyimbo, mimi nilikuwa mwanafunzi wa secondary, lakini ilikuwa sote tukiimba Mtakula. Maana yake wewe ukifungua radio, ukifungua TV usikia Mtakula tu. Na Mtakula ilikuwa ni ufupisho wa mpango wa taifa wa kujitosheleza na chakula, na alisimamia mwenyewe. Ingawa katika hili labda kabla sijasema maoni yangu, mwenyewe analizungumza passionately, hata ndani ya kitabu pia amelieleza. Hata mara moja anasema kwamba wakati hayati Benjamin Mkapa, wakati ule waziri, aliomba kuja kumuona hapa Maalim waziri kiongozi, akampa miadi kwamba waonane saa 12 asubuhi. Mwenyewe asema Mkapa akamwambia, Maalim, hii ni ya China hii. Akamwambia ndio, kwa sababu ana wakati wake ukifika anateremka mabondeni. Kwa hivyo alikuwa very passionate about this. Sasa mimi personal, lakini haya ni mawazo yangu. Mimi katika jambo ambalo kulikuwa na issue tulikuwa tukidebate. Unajua Maalim alikuwa free kuweza kujadiliana naye. Kwa nikimwambia kwamba mimi mmoja siamini kwamba kwa kijisiwa kama chetu kwamba tungeweza kufika pahala tukadevote time na nguvu kama ile, wakati historically Zanzibar ilikuwa sote katika vyakula vya staple food, mchele, sukari na unga, tumekuwa tukitegemea uagizaji na ni cheaper kuliko ukilima ndani. Kwa hivyo lakini yeye mwenyewe maybe part ilikuwa ni katika, pamoja kwamba alikuwa anajiegemeza katika mageuzi, lakini na zile sera za state controlled economy na kutaka nini ilikuwa bado zina anazo nazo labda kiasi fulani. Kwa hivyo hilo ndo la Mtakula mwenyewe kaeleza, lakini unfortunately whether yeye aliliamini, sisi lakini pengine na wenzake hawakuliamini, kwa sababu katika mpango ambao ulikuja ukafa haraka sana miongoni mwa mingi baada ya Maalim kuondolewa waziri kiongozi, moja ni mpango wa Mtakula. Asante sana.
Asante, na nadhani kama umepigwa laana, maanake mpaka leo kipindi cha Dr. Shein pia kulikuwa na mbegu za kuleta kutoka nje za mchele za mpunga, mpaka leo ndo umefifia. Asante. Sasa nikupeni nafasi ya kuuliza maswali, kuchangia kama mtu ana maoni. Nimeona mikono miwili, watatu. Tuanze na walikuwepo mbele, balozi, alafu Jabir Idrisa, alafu na hapa katikati nimeona mkono.
Asante sana. Mimi kwanza nataka nitoe maoni kidogo,
Karibu.
alafu baadaye nitauliza swala. Mimi nimebahatika kwamba nimeishi miaka mingi wa kuweza kuona utawala wa kila aina katika nchi yetu, na kukumbuka utawala wa kisultani wakati bado mdogo, Na ukumbuka utawala wa Kiingereza, halafu nakumbuka utawala ule wa muda baada ya uhuru, halafu nakumbuka kuanzia mwaka 64 mapinduzi mpaka hii leo. Wakati ule nilikuwa naona kwamba katika nchi yetu wananchi wa nchi hii walikuwa huwezi ukawaita kwamba hii nchi ni yao, kwamba wao ni wananchi ndio wenye nchi hii. Na nilipokuwa mkubwa kidogo nikaanza kuuliza uliza kwamba sisi tunaitwa Wazanzibari, lakini mbona kila anoishi vizuri hapa mzungu au watu wengine wametoka nchi za nje? Na siku zile ilikuwa gari sio nyingi, lakini katika gari zote zilizokuwa zinatembezwa Zanzibar hapa ukiangalia utakuta zote zinaendeshwa na wageni. Nilipokuwa nauliza masuala ya kitoto, lakini nilipewa majibu ya kijitu uzima kwamba nchi hii inatawaliwa na wageni. Kwa hivyo wale wageni waliokuja kututawala hapa ndio wanakula raha zao, ati wanatawala. Miaka 60 tangu tumepata mapinduzi yetu hapa, naona kila tukitaka kuendelea maendeleo yale bado yako kwa hao hao wageni. Na mimi nataka niulize, hao wageni hao wenye uchumi wote wa nchi hii bado wanatutawala? Kwa sababu ikiwa wao walikuwa wanatutawala ndio walikuwa wanakula raha zao za kutawala, mbona mpaka leo sisi tunaambiwa tunajitawala, lakini wenye kula hizo raha za utawala na maendeleo ya uchumi ni ya wageni? Alafu nawasikia viongozi wangu wanasema kwamba sera ya Chama cha Mapinduzi ni kusimamia mazingira bora ya wafanyabiashara. Sasa nauliza, mnasimamia mazingira bora ya wafanyabiashara au mnasimamia mazingira bora ya wananchi wa nchi hii na maslaha yao? Kwa sababu naona mbona kuna hatari hapa. Wakati wa mapinduzi kulikuwa na nyimbo zinaimbwa hapa, hatutaki mabepari, hatutaki wanyonyaji. Mbona leo tunaambiwa kwamba kiongozi mkuu wa nchi anatangaza, anasema sera yetu ni kuwaleta wawekezaji wa nchi za nje waje hapa wajenge uchumi wa nchi hii. Na juzi nikamsikia mtaalamu mmoja akasema, jamani, msipoteze wakati wenu kusema kwamba mtakuja na sera ya kuwaalika wageni waje wawekeze katika nchi yenu ili mpate kuendelea, mpate uchumi mzuri, nyote mnemeke. Anasema haiwezekani, maana hakuna nchi hata moja duniani iliyojengwa na wageni. Watu wa kila nchi wanajenga nchi yao, wanajenga uchumi wao. Kule Marekani nilikosomea kule, ukitoka mgeni wewe ukaenda kule Marekani, ukiwasaidia kujenga uchumi kule, wanakuita wanakwambia, sikiliza, kwa huu uchumi uliokuwa nao utafute uraia, tukupe uraia, uwe raia hapa. Lakini kama unataka kuendelea kwa mgeni huu, hapana ruhusa kuendelea na hili. Sisi huku ndo kwanza unasikia kesha katiwa eka 80, kesha katiwa si kitu gani huko. Na wengine wala si wawekezaji wa kuleta fedha hapa. Unasikia waheshimiwa? Si wawekezaji wa kuja vibegi vya pesa, hata wanafika hapa wanakwenda katika hizo benki zetu, wanakwenda kukopa hizo hizo benki zetu. Kwa nini serikali haituwezeshi sisi wenyewe tukakopa wenyewe? Swala tena dogo tu. ACT ni chama chenye nguvu sana hapa Zanzibar, na kama nilivyowahi kusema na nitarejea tena, maana si dhambi,
Karibu.
nimewahi kutamka kwamba jamani, mbona katika historia ya chaguzi zetu zote hajapata mtu kushinda hapa kwa zaidi ya 52%, na kiongozi mkubwa wa CCM naye kalirejea hilo. Sasa ninachosema ni kwamba iwapo Wazanzibari wataridhia Kwamba chama mbadala cha ACT ndio kikamate uongozi wa Zanzibar. Je, na nyinyi sera yenu itakuwa ni kushindana kuleta wageni kuja kutufisidi hapa? Maana ikiwa sera zenu zitakuwa ndio hizo hizo, basi mimi ndabaki huko huko. Maana yake naye bwana bibi yangu leo kunambia kunako shari bora nusu shari kuliko shari kamili. Kwa hivyo naomba sana munijibu swala hili. Je, na nyinyi katika hii kupigania pigania mpate madaraka, mnataka kushindana kuuza nchi yetu au nenyewe mtatuletea kidogo sera iliyokuwa inaweza ikawanyanyua nyanyua na Wazanzibari wetu na wakainuka? Asanteni sana.
Asante sana Balozi Karume. Jabir Idrisa, tunachukua maswali matatu alafu tutakuja duru nyingine.
Asante sana mwendeshaji. Asante sana ndugu yangu Jussa kwa presentation nzuri. Mimi na ushahidi wa hii ya Mtakula hii, kwa sababu wakati ule mimi ni mfanyakazi
Jabir, maiki yake vizuri, hatusikii, alafu na iwe very short and constructive.
wakati ule, mfanyakazi wa serikali wakati ule mimi 84 mpaka Mwalimu anaondoka, na nilikuwa Wizara ya Kilimo na nilikuwa katika kitengo kikiitwa Extension Division. Hii ni kitengo cha elimu kwa wakulima. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya production za vipindi vya redio na televisheni, na tulikuwa na kigazeti pale tukiita Mkulima Bora. Programu hii ya Mtakula ilipokuja, ukiacha hii sababu aloizungumza ndugu Jussa hapa, tuliwahi kufanya mahojiano na Maalim Seif, kile kitengo chetu kile, kwa sababu tulikuwa na Mjerumani pale ndo akituelekeza mambo ya production na nini. Tulikuwa na huyu mwenzetu amefariki juzi tu, Abdallah Ali Kitole. Yeye Maalim Seif akasema mbali na kwamba tunaweza kujitosheleza kweli kwa chakula, lakini pia ni sehemu ya ajira kwa watu wetu. Kuna watu wakijishughulisha na kilimo kile ni ajira. Lakini pia itatusaidia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kuagiza bidhaa zile za chakula na hasa mpunga, mchele. Sasa zile fedha badala yake zitatumika kwenye maeneo mengine. Unajua, ukienda kule kwenye maeneo ya mabonde ya mpunga, Cheju, Mtwango, kule kaskazini kule Chaani, wapi kule, familia zile ni za kikulima na mpunga ni moja ya mazao waliokuwa wanalima. Sasa ukiwawezesha wakilima nao, wakati wanachangia serikali kujitosheleza kwa chakula, na wao wanaendesha familia zao. Kwa hiyo hii ndoto ilikuwa hivyo. Inasikitisha, ilipotea na mwenyewe alipoondoka. Yule aliyebaki pale Mheshimiwa Dr. Idrisa Abdulwakil hakuwa na nguvu tena za kuiendeleza.
Omar Ali Juma.
Lakini naomba kidogo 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 tu, sekunde chache, sekunde chache.
Jabir, haya malizia. Haya malizia.
Balozi Ali Karume ni fundi sana na mimi namheshimu sana. Kuna maeneo huwa tunazungumza, mimi nilimfanyia mahojiano mwaka ule alipojitokeza wa kwanza kwamba anataka kugombea, nikasema hii ndo inatakiwa. Unataka kugombea kiti kile cha juu, jitokeze mapema. Inasaidia sana wananchi kuanza kupima.
Kuna kwanza asiwe na wasiwasi na ACT kuhusu sera ya kuwaleta sijui wageni na nini na nini. Kuna masuala ya FDI, anajua lazima mitaji itoke kule ije huku kuwekeza na nini, lakini ACT kuna brand promise inaeleza vitu hivi vya nini ACT itafanya. Akitulia tukimpa hizi nini inaweza kumsaidia hata kama hakuhama CCM, lakini atakuwa akilini mwake anajua this is the party to belong to, kwa imani zake na dhamira zake kwa ajili ya wananchi. Asante.
Asante Jabir. Mike ije mbele hapo kidogo. Hapo hapo.
Asante sana kwa majina
Akimaliza yeye utakuja wewe, alafu tunajibu, alafu tutaanza tena.
asante sana kwa majina, naitwa Hamadi Al-Hamadi. Mimi nilikuwa nitakuwa na swali dogo tu.
Karibu.
Katuelezea hapo, katuwasilishia hapo nani Mheshimiwa Jussa kuhusiana na Maalim Seif jinsi gani alikuwa jasiri na alikuwa na maono makubwa, wala hakujali nini kitatokea mbele yake. Sasa mimi swali langu liko hapa. Kwa muonekano wa sasa, kila unapojaribu kuonesha njia kwamba tunatakiwa nchi tuende nayo hivi, kama vijana, ili tupate fursa za kujiwezesha kiuchumi, tunatakiwa tuende hivi. Sasa wenye mamlaka wanakuwa wanapinga zile taratibu nzuri za kuweza kukupelekea kukwamuka kiuchumi, hasa kama ni mfanyakazi mdogo wa chini. Sasa je, tunapata wapi, tutakwamukaje kwenye hali kama hii ikiwa viongozi hawako tayari kusikiliza au kuona kwamba tuna uhuru wa kujiendesha katika harakati zetu za kimaisha? Asante.
Asante. Utajibu haraka. Mpe.
Asante. Asante mwenyekiti, maana nimenyanyua mkono muda mwingi, lakini asante.
Usiwe na wasiwasi, nafasi ndio ushapata.
Mimi swali langu litajikita moja kwa moja katika kumzungumzia Maalim Seif kama ambavyo mwasilishaji alivyomwasilisha. Naitwa Abdallah Haji, ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Ngome ya Vijana Taifa. Naomba kujua kwa sababu umemwelezea Maalim Seif jinsi alivyotumia demokrasia katika kuhakikisha anaisaidia Zanzibar kuikwamua hasa na swala zima la uchumi. Tumeona umetuadisia engo tofauti, lakini ninachotaka kufahamu zaidi ni nguvu gani ambayo aliyekuwa nao Maalim Seif kiasi kwamba baada ya kuwa na ile kesi aliyobambikiziwa, alituambia kwamba haikuzungumziwa Mheshimiwa Rais kwa wakati ule, alibambikiziwa yeye. Nataka kufahamu nguvu ya Maalim Seif kutoka kifungoni na miaka mitatu mbele ambayo ilianzishwa mfumo wa vyama vingi na moja kwa moja kwenye uchaguzi wa kwanza wa 95 kuonekana Maalim Seif kwenda 50-50 au kushinda au kuwa 51 ambao tunachoambiwa kwamba alishinda uchaguzi wa kwanza. Ile nguvu yake aliipatia wapi, au alikuwa na nguvu kiasi gani kiasi cha kusema Wazanzibari kwa muda mfupi wamkubali moja kwa moja mpaka kushinda? Swali langu ni hilo.
Asante. Haya, mwingine? Haya, karibu. Mpe maiki.
Asante sana mwenyekiti. Kwa jina naitwa Shaban Khamis Abdullah, ni mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Kusini Unguja. Mimi sitaki kwenda mbali katika hii mada, niishie tu katika kurudisha misingi ya kidemokrasia. Je, kutokana na vitendo vinavyoendelea katika nchi yetu, vipigo, vitisho vya kunyimwa ajira, tunahisi kweli tunaweza kurejesha misingi ya kidemokrasia nchini? Asante.
Asante sana. Absalom Kibanda. Maiki ipeleke kwa Absalom Kibanda.
Nashukuru sana Mwende Salma, lakini zaidi afisa mtendaji mkuu wa Maalim Seif Foundation. Na nimeshukuru kama kafanya presentation hii yeye. Sasa nataka niweke rekodi sawa sawa kwake ili awajibike zaidi kabla ya mwakani.
akiwa ndio kaimu mtendaji mkuu, kwamba kuna a lot of untold stories kuhusu Maalim Seif Sharif Hamad, na nataka nisiende nje ya mada yake ya kipindi hicho hicho kati ya mwaka 1984 na 1987, na amesema wako baadhi ya washirika wake hapa. Kwa umri wangu mimi nilikuwa sekondari kati ya mwaka 83, sekondari ile ya chini kabla ya A level 83 na mwaka 86. Nilimfahamu Maalim Seif kipindi hicho hicho. Nadhani Babu Duni na wengine, naomba na Wazanzibari wengine, naomba mtusaidie kumueleza Maalim Seif kwa mawanda mapana zaidi ya Zanzibar. Nikiwa niko likizo moja kule kwetu Mbeya, ulitokea ubadhirifu mkubwa mwaka 85 na 86 katika mashamba ya kahawa. Viongozi wote wa serikali wa Tanganyika kule wakawa wamekwama. Maalim Seif akachukua ndege toka, sasa unajua sisi wakati tunafuatilia tunapenda sana siasa sana. Akasafiri mpaka Mbeya na mpaka kwenda Mbozi. Akasimamia na kuendesha mwenyewe operation ya kukamata watu wote waliofanya ufisadi kwenye mashamba ya kahawa kupitia NAFCO. Nakumbuka kabisa ilikuwa NAFCO. Akaongoza polisi mwenyewe kule bara, wakakamatwa na wakarudisha ndani mbolea yote ilikuwa imeibwa. Alafu akarudi Dar es Salaam akaenda kuripoti kwa Mwalimu kama ile kazi nimeifanya. Huyo ni waziri kiongozi serikali ya mapinduzi Zanzibar. Karuka kwa ndege mpaka Mbeya, kaenda Mbozi, kakamata. Mimi sikumbuki tena. Sijai kukumbuka tena kuona kiongozi wa namna hiyo Tanzania. Lakini jambo hili nadhani nilipata kuongea naye mwenyewe Zanzibar na kwenye mahojiano fulani akakiri, akasema haya ni miongoni mwa mambo mengi. Nadhani kuna mambo mengi sana ambayo miongoni mwa hilo katika time hiyo hilo hajawahi kuandikwa. Watu tunarejea mle mle, alikuwa kiongozi, lakini unaona upekee. Na kimsingi mimi ndio, kwa sababu nilikuwa na ushawishi sana wa siasa toka wakati huo, nikawa shabiki mkubwa Maalim Seif. Na ndugu yangu Jussa nalifahamu. La pili ambalo watu wanapata sana kigugumizi ni la kipindi hicho hicho ambacho ndo kapata misukosuko mingi sana wakati wa mwaka 1984 na 87 na 88 akakamatwa. Kama Mwalimu Nyerere, tukaweke rekodi, alimuomba radhi Maalim Seif Sharif Hamad kwamba alimuonea sana na alishawishiwa vibaya, hata akashiriki katika kumjeruhi na kumuumiza, jambo ambalo aliregret. Alafu Mwalimu alivyobanwa, kama tunakumbuka, wakati ndio nimeanza niko chuo kikuu wakati huo, anakataa kusema. Akasema jamani, kamuulizeni Maalim Seif. Akaanza kuambia tena viongozi wa CCM wakaanza kumbana Maalim Seif, tuambie mmeongea nini na baba wa taifa? Akasema ala, yani nyie mnanibana mimi, simfuateni kiongozi wenu baba wa taifa akasema alichoniambia. It has never been reported, lakini the truth is Jussa alikuwepo. Mimi niwaambia Maalim Seif, mimi naweka peni chini, naomba na nilikuwa na huyo dada yule tena uzuri wake nilikuwa na huyo dada hapa nyumbani kwake Salma, ametupa appointment usiku. Maalim, naomba niambie ukweli. Mwalimu akasema, Absalom Kibanda, una hakika nikiwa hai haya maneno haitatoka mahali hapa? Nikasema ndio. Alikiri mwalimu, alimuomba radhi. Na mimi sikuthubutu, kile nikishawishika kuandika nashindwa. Nadhani kwa mara ya kwanza niliandika andika baadaye. Lakini vitu hivi nadhani na vingine vingi. Tuanze hoja yangu Jussa kama CEO wa Maalim Seif Foundation, to document the untold stories of Maalim Seif Sharif Hamad. Asante.
Asante sana Absalom Kibanda, chifu wangu. Na kabla sijaanza kidogo, ninaomba nisome maneno ya chifu wangu Jesse Kwayu kidogo. Juzi tulikuwa na discussion, Halifa anajua na Baruani alisema chama cha siasa is more than organization than matamko. Kuna mkakati wa fundraising, recruiting members, lobbying and the like. Hutapata ground yoyote ya kupata madaraka ya dola kwa kutaka kutamka tu. Mwaka 1994 au 1995 hivi tulifanya mahojiano na Maalim Seif baada ya Mrema kujiunga na NCCR Mageuzi. Maalim alionyesha kufurahishwa na hatua hiyo ya Mrema. Hata hivyo, alisema chama cha siasa ni lazima kiwe na machinery pana Na kuendelea kuchochea moto uliowashwa jukwaani. Ukifika pahala ukapiga spichi kali ukaondoka bila kuacha watu wakiendelea kuchochea huo moto ni bure. Nilifikiri Maalim Seif anasema tu, lakini nikaja kugundua Maalim alikuwa anajua vema siasa, ndiyo maana alijenga CUF na maana ya Zanzibar ilivyo hivi sasa. Na nukuu. Haya ni maneno kaandika Jesse Kwayu. Haya. Ismail, nakuruhusu ujibu maswali. Asante balozi kwa swali lako na wengine wote.
Asante. Balozi, mimi kuna baadhi ya mambo nakubaliana naye kwamba naye hakumtaja jina hapa, lakini nakubaliana naye kwa hoja kwamba huwezi ukajenga nchi ikiwa wananchi wa nchi ile wanajihisi wao si wanufaika wa hayo mnayoyaita maendeleo. Na nadhani tuna very good example, ingelikuwa wenzetu wanapaswa kujifunza na kutazama. Mnakumbuka India baada ya miaka mingi sana ya utawala wa Congress ilikuja kikashinda chama cha BJP wakati ule chini ya Atal Bihari Vajpayee, wapenzi wake Bimani hao. Lakini walijisifia sana kwamba wameibadilisha India, na moja katika matangazo ya kampeni, video clips waliotoa BJP, wakasema India is shining, lakini tangazo lile likawa ndio sababu ya BJP kushindwa uchaguzi ule, kwa sababu walifanya analysis, walisema watu wa India walisema India is shining for who? Maybe ndo hizi nyimbo tunazoimbiwa sasa tunapaswa pia kujiuliza. Wengine wanapenda kutuaminisha kwamba Zanzibar is shining. Suala linarudi pale pale, is shining for who? Kwa hivyo balozi, mimi nakubaliana na wewe, na nadhani katika hili, na sitaki baadaye pia nitajibu swali lako jingine, sitaki tuligeuze jukwaa hili likawa ni jukwaa la chama. Hili ni jukwaa la Maalim Seif Foundation. Tunataka libakie hivyo kwa sababu linapendeza. Nyewe wenyewe mmeona raha ya mijadala, kwa sababu tunapewa heshima ya kualika watu kutoka pande zote na wakashiriki. Lakini mimi nadhani kama kuna litmus test itaonekana juu ya hili. Kwa hiyo mimi nakubaliana na balozi kwamba huwezi ukajenga nchi ikiwa watu wana feel kwamba wako excluded katika hiyo au hayo maendeleo mnayoyaita au wanayoyaita wanaotawala. Na ndio maana katika hili umesema na wewe hukumtaja jina, lakini nafikiri kama umemkusudia, mimi naomba nimtaje kwa sababu haikuwa siri. Nadhani ulimkusudia Rostam Aziz, balozi. Mie pia nilimsikia Rostam Aziz. Na kusema kweli, unapomsikiliza mfanyabiashara successful kama yeye akitamka yale, kwanza mimi sikuyategemea kutoka katika kinywa chake kwamba atakuwa bold kiasi, lakini kasema hakuna nchi duniani iliyopiga hatua za maendeleo kwa kutegemea foreign investors. You have to empower your own investors. Na hili nadhani hata asubuhi katika speech ya mgeni rasmi alilizungumza hili. Na hapa katika hili sidhani kama ni tuwe wa kweli. Kuna mambo yanatokea hapa watu wengi yamewashangaza. Mfano, sitaki kuchukua mifano mingi sababu muda haupo. Lakini let us take the example ya kuletwa kampuni ya Dnata Airport. Pale palikuwa na kampuni ya Mzanzibari ZAT, na yeye ndio alioanzisha wakati Zanzibar haijafungua milango ya chochote. Ground handling ya mwanzo hapa ilikuwa yake, na sote tunajua, hatusemi labda kwa sababu ya siasa, sababu kisiasa tulikuwa mitazamo tofauti, lakini haki lazima isemwe.
Sasa sawa, unaweza kusema kwamba standard za that hazikuwa zinazotakiwa, lakini hoja inakuja kwamba katika ile empowerment, economic empowerment, huyo Danata huko Dubai kawezeshwa na serikali yake mpaka akafika kiwango kile, mpaka akaja akainvest huku. Sasa kipi kinatushinda na sisi kuwajenga Wazanzibari wetu hawa wafanyabiashara, balozi alisema Wazanzibar wakaweza kutoa. Leo one of the unfortunate things nchi actually ni kuyatusi mapinduzi, mimi ninavyotafsiri. Kwa sababu gani? Miaka 60 baada ya mapinduzi unasema leo Zanzibar kila kitu una outsource, kwamba miaka 60 serikali ya mapinduzi imeshindwa kuwajenga Wazanzibari kuweza kuendesha taasisi zetu. Leo umeme tunaambiwa unataka ku outsourced. Actually ushakuwa outsourced nafikiri katika certain aspects. Maji yanasemwa hivyo. Hospitali Sheikh Nasr yupo hapa, hatuziwezi tena baada ya kusomesha watu wote. Unaona tumeleta sijui Seifi, sijui nani na wengine tunawaona huko. Umeona? Na bahati mbaya yote haya ukiyafuatilia yanakwenda kwa mtu mmoja. Sasa why hatuwezeshi watu wetu sisi wenyewe? Kwa hiyo nasema nakubaliana na balozi kwamba hili maana tule maelezo kwamba it is true, kama tungekuwa tunajali tungewekeza katika kuwapa nguvu wananchi wetu. Na katika hili mimi, kwa sababu mada yangu ilikuwa ni kuhusu maisha ya Maalim, naomba ni relate kitu kimoja. Mnakumbuka je, katika kitu ambacho Maalim alikuwa consistent from day one ya multi-party system kwenye sera za uchumi, na alikuwa akilirejea takriban katika kila mkutano kwa miaka ile, na mpaka amekufa katika kampeni alikuwa akisema ile kwamba yeye ni muumini kwamba ikiwa anakuja mwekezaji wa nje hapaswi, kama ulivyosema balozi, kupewa ekari 80, hapaswi kupewa umiliki wote 100% wa uwekezaji. Akitoa mifano kwa wakati ule alikuwa akitoa mifano ya Dubai na kwingine kwamba kwa wenzetu serikali inammilikisha mwananchi ardhi, halafu wewe investor unayekuja inabidi sio uinunue ardhi au upe au wanyang'anywe wananchi upewe wewe kama inafanyika sasa hivi, lakini serikali itie thamani na imsimamie maslahi ya yule mwananchi wake, ili ile iwe na yeye ni share yake katika ule mradi unaoanzishwa pale, huyu aendelee kupata kipato uhai wake wote na mpaka vizazi vyake, kwa sababu kaingiza shares kupitia ardhi. Lakini leo inafanyika hapa tunaona, na ardhi ni swala very sensitive Zanzibar katika politics tangu kabla mapinduzi mpaka baada ya mapinduzi. Sasa leo tunashuhudia kila siku mimi nakwenda mashamba katika kofia yangu nyingine, kila unapokwenda malalamiko kuhusu watu kuporwa ardhi zao wakapewa hao wanaitwa wawekezaji. Kwa hiyo nasema na mimi nadhani tusiwafanye wananchi wa Zanzibar wajinga, wanayaona haya na wameyaweka yao vifuani, wakati wa kusema watasema. Kuna njia nyingi za kusema. Sasa umesema kuhusu chaguzi na umetoa mfano chaguzi 95 na mingine kwamba hapa upinzani nani, hata CCM hapo inapo claim, balozi wewe uko on record umesema CCM haijawahi kushinda Zanzibar, lakini hiyo iliyotangazwa kama ulivyosema ni asilimia 52, 50 nukta, mwaka 95 ilikuwa 50.2, hata 51 haikufika hiyo iliyotangazwa. Kwa hivyo you are right, na hili moja ulioliuliza hili naomba unikubalie kwamba nisilijibu kwa sababu sitaki kutumia jukwaa hili kuijibia ACT, hata kama nina kofia huko. Hilo nadhani balozi unitafute kwa wakati wangu nikujibu kwa kofia yangu nyingine, na naamini nitakuconvince katika hili. Jabir, yes, sababu nalinda status ya Maalim Seif Foundation. Jabir, umetueleza experience yako, tunafurahi umeshare ya kilimo, umetupa perspective ambayo sisi wengine tulikuwa kama sasa wakati tulikuwa mwanafunzi, wewe ulikuwa already mfanyakazi serikalini, wala mimi siwezi kama ninavyosema, haina maana kama nimekaa hapa kwamba najua kila kitu kuhusu Maalim Seif. Kwa hivyo nafurahi katika ile baadaye tutakuja kujibu swala la Absalom tutalisema. Lakini katika hiyo vision ya Maalim kuwatakia watu kheri, mimi nimeipenda perspective yako uliposema kuhusu kwamba lengo lake kwa mtazamo uliosema wewe ni kwamba Hata kama pengine usingeleta tija kwa bei, lakini ulikuwa unawapa watu wetu ajira, hasa katika kilimo. Hapa amesema mitazamo ya Maalim iko katika mambo mengi sana, na nitapoja swala la untold story nitalisema hili. Hamadi yeye kauli nitajibu kwa ufupi tu. Tunakuamukaje ikiwa viongozi hataki kuwapa watu uhuru wa kujijenga kimaisha? Hakuna jibu la mkato katika hili. Lakini nadhani mimi leo theme yetu ni demokrasia, uchumi wa soko na ajira. Moja ni demokrasia. Demokrasia si safari kwamba mwisho utafika hapa ikatina ndo ushafika. It's an ongoing struggle. Kwa hiyo mimi ninachokujibu hapa ni kwamba tuendelee kupambana na tusivunjike moyo, iko siku mabadiliko yatakuja Zanzibar. Na katika hili niseme inasikitisha, tulokuwa Mansur ameondoka hapa, lakini tulokuwa chini ya Mzee Moyo na Bimani yupo hapa, kamati ya Mzee Moyo, kamati ya maridhiano, tulokuwa tulosukuma idea ya maridhiano, tulikuwa tukiamini na tukidhani kwamba labda ugomvi huu unachangiwa kwamba mmoja anaona kwamba ama akishinda kachukua kila kitu na akikosa kakosa kila kitu. Kwa hiyo labda tukiwa na mfumo ambao ni win-win situation, na nakumbuka Idi Riami wakati ule Bimani nakumbuka alikuwa akilikataa neno la give and take, anasema mimi silipendi la negative connotation, tuseme win-win situation. Lakini bahati mbaya nayo pia tumeifisidi, sababu bado hajataka kukubali kwamba nchi hii kama inavyosema katiba yetu ibara ya 9, mamlaka ya nchi yanatoka kwa wananchi wenyewe. Na kwa hivyo Sheikh Hamadi, tusikate tamaa. Abdallah Shahame kazungumza kuhusu nguvu gani aliyokuwa nayo Maalim Seif. Hili wallahi mimi nalijibu kwa kitu kimoja tu, au labda niseme mawili. Mimi nachokiona kikubwa, Maalim Mwenyezi Mungu alimpa haiba, na tukubali kuna born leaders na leaders who are made. Mimi naamini Maalim was born to be a leader, na ndio maana sidhani kama imewahi kutokea historia akaweza kuhama na watu wake wote ndani ya speech ya dakika 6. That's a record. Kwa hivyo hii inakuonesha haiba. Lakini nikiacha la haiba, sababu ile pengine watu waweza kubishana, lakini mimi Maalim was a charismatic leader. Mimi kama kuna sifa kubwa ambayo nitampa Maalim kwa miaka yake yote tuliyokuwa nayo, mimi naona kikubwa ni ukweli. Yes, kama binadamu katika historia yake pengine alifanya makosa huko nyuma, lakini kuna, kama nasema, hakuwa malaika. Lakini kuna wakati alipoamua kwamba hii ni misimamo yangu, aliendelea kuishi nayo hadi mwisho. Nafikiri nitakuwa nimekusaidia. Shaban Khamisi kauliza vipigo, vitisho vya kunyimwa ajira, je, tunaweza kurudisha tena misingi ya demokrasia? Nafikiri nilipojibu swali la Hamadi ni kama hili. Kwa mimi naamini this is an ongoing struggle, tuendelee. Na hasa nyinyi vijana. Sisi tena tulipoanza tulikuwa na miaka, mimi nianza harakati na miaka 17, leo na 53. Kwa hivyo nategemea sasa na nyinyi vijana, na nimefurahi hapa, sikuwepo, nilikimbia baridi kutoka hali yangu, lakini nilikaa nje hapo nikaeka live kuwasikiliza mjadala wa kina Ali Baharun na wenzake. Na nikafurahi Ali Baharun alipokuwa controversial akasema tatizo ni wazee. Sasa mimi nasema lakini kabla hatujatupia wazee, na sisi vijana tu own up role yetu katika kusaka mabadiliko. Mwisho, Absalom Kibanda, hili moja umetoa experience yako, sitaki kurejea, isipokuwa labda nikuongezee tu. Kwa huo mwaka uliousema, nadhani si kwa sababu ya madaraka ya waziri kiongozi tu. Tunakumbuka kipindi hicho ilikuwa chama kimoja. Maalim mpaka 87 bado ni mkuu wa idara ya uchumi na mipango. Kwa hivyo pengine chama kimeshika hatamu kwa kutumia mamlaka hayo. Sababu mwenyewe alikuwa mmoja akituambia walipokuwa kwa idara ilikuwa chama kimeshika hatamu, wizara zote za serikali zilikuwa placed kwenye idara za chama, na yeye chini yake alikuwa na wizara tatu, mawaziri walikuwa answerable kwa chama kupitia yeye. Kwa hiyo labda alikuwa amelitumia hilo. Absolutely. Lakini nashukuru kwamba umeshare hiyo story. Sasa umetoa challenge, na hiyo nafikiri ndio itakuwa concluding statement ya maswali, kwamba inaonekana kuna untold stories nyingi. Ni kweli sisi tunaichukua hiyo challenge, lakini unajua kazi hii si ndogo, lakini tumejipa katika moja katika strategic plan ya foundation tunalo hilo la kulifanyia kazi. Na mimi nikuombe tu Kibana, ndugu yangu, ujiandae, kwa sababu moja katika mtu kama ulivyosema mwenyewe ambaye naamini alikuwa ni mfuasi asiyeyumba Maalim Seif, alijenga imani kwake. Mmoja alikuwa Absalom Kibanda. Kwa hivyo nadhani tutashirikiana hili, hasa kwa sababu mwenzetu ni mwandishi, tufanye kazi. Lakini hili mimi limenikumbusha jambo moja kwamba kile kitabu, unajua kuna tofauti ya kuandika biography, lakini kuna kitabu kimoja mimi kilinivutia sana likinunua karibuni, ile cha 38 Reflections on Mwalimu Nyerere. Kile walifuatwa watu tofauti kama walivyosema Kibanda, wakatoa reflections zao, na mmoja alikuwa Maalim vile vile among others. Kwa hivyo nadhani mbali ya kuandika biography yake, lakini pengine kuna haja ya kupata watu wakatoa reflections zao jinsi walivyokumbuka walivyofanya kazi Maalim Seif. Na katika hilo nilikuwa nasema katika hizo many untold stories, naona nitakuwa stendi haki kama sikulisema hapa. Naona nimesema vision ya Maalim. Kuna vitu vingine hata nafikiri katika vitabu hakuviandika, lakini tulikuwa tukikaa naye mara nyingi, unajua mazungumzo raha yake, alikuwa anaeleza kitu. Mmoja alituambia katika walikaa ambao mwenyewe alikuwa akiita lost opportunity for Zanzibar. Asubuhi mnakumbuka hapa Ray Hartley kwenye keynote speech alicompare Zanzibar na Mauritius. Bahati mbaya balozi, nafikiri ukipata nafasi sikilize kupitia YouTube, ilikuwa very good keynote address aliotoa Ray Hartley. Lakini alicompare Zanzibar na Mauritius. Sasa kayasema yake, lakini Maalim alikotuambia na alikuwa likimuuma, anasema ile ziara niliyosema pale mwanzo alifanya Far East, moja katika maeneo aliyokwenda ilikuwa ni Hong Kong. Wakati huo bado Hong Kong haijarejeshwa China. Wakati ule tayari kuna mazungumzo ya Uingereza kuirejesha, wakati wa Margaret Thatcher kuirejesha Hong Kong China. Sasa anasema wafanyabiashara waliokuweko pale, na Babduni alikuwa katika delegation, picha zipo. Anasema wafanyabiashara waliokuwa pale, Maalim aliomba kuonana na Chamber of Commerce ya Hong Kong na delegation yake. Na kwa sababu kulikuwa kuna anxiety ile kwamba wamezoea uchumi wa soko, uhuru kama ilivyokuwa katika jamii za West kupitia Uingereza, wakaona kurejeshwa China inaweza kuwa mashaka. Kwa hivyo wafanyabiashara wengi sana na walikuwa wanatafuta pahala pa kwenda kuwekeza mitaji yao. Na Maalim alikuwa akituambia katika mkutano wake wa Chamber of Commerce, aliwaambia pahala ambapo pana mazingira yanayofanana ni kisiwa na kuna hinterland kama hapa ni Zanzibar. Kwa hivyo mimi kama Chief Minister nawakaribisha, njooni Zanzibar, tutawapa msaada wote. Bahati mbaya mambo yale unajua hayachukui muda mfupi. Hakuchukua muda, Maalim akafukuzwa. Mwenyewe anasema aliandika ripoti kamili, na hiyo moja tunajua strength zake, moja ilikuwa Maalim ni kuandika. Kaandika ripoti proper, lakini anasema baada ya kuondoka yeye mrithi wake na wenzake wakaacha pale pale. Nawashukuru sana.
Asante sana Ismail Jussa. Babduni, unataka kuongea kitu? Haya, mpe mic Babduni kidogo.
Asante. Sikukusudia kufanya mjadala, nilitaka kukumbusha Bwana Kibanda amesema kwamba Maalim aliomba radhi na Mwalimu Nyerere. Ni vizuri mkitegemea Babu Jussa atasema Mzee Abdul Wakili alimuita Ikulu naye kumwomba radhi. Kwa hivyo si Mwalimu Nyerere tu alomwomba radhi, hata Mzee Abdul Wakili, na alimueleza kwa hisia hasa yale nimezungumza naye Maalim, vile tunazungumza mimi na Maalim, basi mimi mwenyewe mwili ukinisisimka jinsi Mzee Wakili alivyo feel guilty vile alivyomfukuza Maalim bila sababu ya msingi. Nitaka kulieleza hilo tu.
Asante sana Babduni na nakushukuru, na asante nyote wachangiaji pamoja na presenter wetu hapa Ismail Jussa kwa presentation yake fupi, lakini inaonesha dhahiri kwamba Maalim ameacha legacy hapa Zanzibar. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nikilinganisha huu mjadala toka asubuhi na nini, watu wanatakiwa kuonesha kutokuvunjika moyo, pamoja hata ile mjadala wa vijana, watu kutokuvunjika moyo na kuitafuta demokrasia. Kama tunavyoambiwa demokrasia ni process, si kitu cha kuisha au kumalizika kabisa. Kwa hivyo bado watu wanatakiwa. Lakini kitu kimoja ambacho Biawena yuko hapa nimeona nikiseme, hivi karibuni tulikuwa tuna mjadala wa wanawake na kueleza historia zao walivyopitia kwenye demokrasia, struggle walizozifanya. Basi kuna mtu aliiona ile yuko nje akaniandikia, akaniambia, Salma, unaonaje ikaandikwa kitabu Kuhusiana na wanawake waliopigania demokrasia kabla mfumo wa vyama vingi mpaka sasa. Yaani kavutiwa yeye na mahojiano na ule mjadala wa tuliofanya Pemba na hapa Unguja. Lakini na Absalom Kibanda hapo kasema kwamba kuna haja ya kuandikwa haya mambo yakawa on record, kwa sababu haya sisi tunajua tuliokaa na Maalim Seif kidogo, wengine walifanya naye kazi, lakini vijana wanajua machache, wameyaona kwa muda mfupi, lakini watakuja wengine hawajui chochote. Kwa hiyo ni vizuri mambo haya kuwepo kwenye maandishi, wakaja wakasoma mambo ambayo watu wamepitia na wameyafanya katika kipindi chake chote cha uongozi, kuanzia kwenye chama mpaka alipokuwa serikalini na kwa mchakato wa kutafuta demokrasia mpaka tukafikia katika hatua hii ya mfumo wa vyama vingi na kuendelea mpaka kuingia katika maridhiano na maridhiano yote yaliyopita, process zilizofanyika na kutokuvunjika moyo kwake. Na maana unajiuliza alikuwa na courage gani? Alikuwa kitu gani ambacho kilichomfanya pamoja na kupoteza mambo chungu nzima, maumivu, kuteswa watu wake, lakini bado ulikuwa unamuona ana courage na bado alikuwa hataki kuvunjika moyo. Kwa hivyo ni somo kubwa ambalo vijana wanatakiwa wajifunze. Asante sana na kushukuruni nyote.